Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Asalamu alaikum wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mwari Wetu. Mimi ni yule somo yenu Semai Nondo. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu mwanamke, yaani umuhimu wa mwanamke kujiremba na sehemu yake ya kujirembea. Natakiwa mwanamke, wapi unajiremba, wapi utakiwa kujiremba, na wapi umuhimu wako wa kujirembea uko vipi? Ambao unisikilize. Wanawake wengi sana tumekuwa tuna matatizo mengi, tunajifanyia tu mambo ili mradi tunafanya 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 tunafanya, hatujui hata hapa panatakiwa tufanye, hapa tutakiwa kufanya, haswa wale wanawake ambao wameingia kwenye ndoa. Utakuta mwanamke asubuhi kaamka, mume katoka kaenda zake kazini, yuko yeye tu nyumbani na watoto, tafuta poda yake ilipo, rangi yake ilipo, wanja wake ulipo, ama enda saluni ajipamba, ili mradi tukaambiwa mwanamke mazingira, mwanamke usafi, mwanamke kujipamba. Basi yeye asubuhi akiamka kazi yake ni kioo tu, kajipamba, kajipaka poda, kajipaka rangi, kajipaka wanja, yani hivi. Hujaambiwa mwanamke ni mazingira, mwanamke kujiremba, ndio wewe ujirembe tu, ujirembe tu, ujirembe tu, ujipambe tu, muda wote wewe ujipambe tu. Mwanamke unatakiwa ujirembe, sawa? Ni muhimu mwanamke kujiremba, mwanamke kujipamba ni muhimu sana, lakini kuna sehemu inokupasa ujipambe. Umeshinda mchana kutwa, umefanya shughuli zako, ratiba ya mumeo kwanza lazima uwe nayo. Mimi ratiba ya mume wangu anarudi saa 1, mume wangu anarudi saa 2, mume wangu anarudi saa 3. Yaani ratiba ya mumeo iko kichwani. Basi ikifika jioni, wewe unaanza kujiandaa maandalizi yako ya kuanza kujiremba, unaanza kujipamba, unajipamba, unaoga, unamaliza, unatafuta wanja wako, rangi zako, poda zako, unajipamba, unapika chakula chako, unakiandaa vizuri. Yaani ukishamaliza kujipamba, wewe hapo uko ndani unamsubiri nani? Mumeo. Unamsubiri mumeo, ukija ukimpokea anakukuta umejipamba, umependeza. Lakini si wanawake wa sasa. Wanawake wa sasa akienda sokoni ana rangi, akienda mjini ana rangi, kenda dukani kununua, wampambia nani? Mumeo muda huo hayupo. Wewe kwa muda huo unamtaka nani akuone umependeza? Tunajipamba sisi kwa ajili ya wanaume zetu, tunajipamba kwa ajili ya waume zetu, na ndio maana unakuta msichana ambaye ni mwanamwali hajaolewa hawezi kujipamba mpaka pale atakapokuwa ameolewa. Kwa nini? Kwa ajili kule kujipamba, anajipamba kwa ajili ya nani? Ya mumewe. Anajipamba kwa ajili ya mwenza wake, anajipamba kwa ajili ya mpenzi wake. Ndio maana tukaambiwa tujipambe kwa ajili ya waume zetu, sio ujipambe wewe asubuhi unaamka tu unaenda sokoni, wanja uko wapi, rangi iko wapi, poda iko wapi, unatoka mwanamke unatupa mkono mpaka mumeo akirudi kutoka kazini, poda yote imetoka, rangi ipo nusu nusu imeisha, umekula, umefanyaje? Hutapata muda tena ukasema muda huu ngoja nijipambe kwa sababu mume wangu anarudi. Ulishajipamba mchana, ulishaonesha watu, wameshakuona, ni basi.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe?
Ewe mwanamke, jipambe kwa ajili ya mumeo, jipambe kwa ajili ya mwenza wako, usipambe kwa ajili watu wakuone. Kwanza unapojiremba ile usiku, mumeo asubuhi kakuona vyengine, usiku anakuona vyengine. Ile ni miundombinu inamsababisha mumeo kuona hii ni chachu, mke wangu kapendeza saizi, umependeza. Lakini kutoka asubuhi una rangi ya mdomo, kutoka asubuhi unaanja, huyo mumeo anakuona mabadiliko, anaona saa ngapi?
Kwamba asubuhi mke wangu nimemwona kivyengine, saizi namuona kivyengine. Anaona saa ngapi? Tunaambiwa tu ni miundombinu wanawake ya kujibadilisha. Kujibadilisha wewe mwenyewe mpaka mazingira ya chumba chako. Lakini sasa sikisiwe chumba mpaka wewe mwenyewe uwe na tabia ya kujibadilisha badilisha. Kila wewe anapokuja akukute wewe ni mpya kwake, akukute wewe umebadilika. Ndio maana nasema umuhimu wa kujiremba kwa mwanamke. Mwanamke kujiremba ni lazima ujirembe, lakini mahala pa kujirembea, je, unapajua? Au unajirembea ukaenda sokoni? Unajiremba ukaenda dukani? Unajiremba ukaenda harusini? Lazima uwe na sehemu maalumu ya kukufanya wewe yule unamrembea akuone. Unajiremba kwa ajili ya mtu, sio unajiremba kwa ajili ya watu. Wewe unajiremba kwa ajili ya watu, utakuwa una lako jambo, utakuwa wewe una sababu zako. Lakini yule mwanamke anayejitambua, anajielewa, mwanamke aliyefunzwa, mwanamke anayejua nini maana ya vipodozi, faida ya vipodozi na athari za vipodozi, hawezi kujiremba ikiwa mumewe hayupo, ikiwa mwenza wake hayupo. Fanya kazi zako mchana kutwa, shughulika na mipango yako ya nyumba, lakini ikifika jioni umeshapika, umeshaandaa chumba chako, umeshaweka mazingira yako safi. Haya, ingia kwenye dressing table, chukua kile unachokiona wewe chafaa katika mwili wako, jipambe kuanzia kichwani, mwilini, kifuani, kiunoni mpaka miguuni, jipambe. Lakini ukiwa uko ndani, utakuta mwanamke sasa hivi katoka kajipamba kuanzia kichwani, kiunoni, usoni. Kiunoni maana anavaa nguo mpaka inaonekana kiuno kakiremba huyu, lakini kavaa vikuku, anatembea barabarani bila wasiwasi, bila shaka. Yani ni kama unamwonyesha nani? Mumeo umemwacha nyumbani, mumeo yuko kazini anakutafutia ugali, mumeo yuko kazini anakuhangaikia wewe. Wewe unajiremba, unapita barabarani, unajiremba kwa ajili ya nini?
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe?
Mwanamke, nikwambie ukweli ulivyo, tunajipamba kwa ajili ya waume zetu, sio kwa ajili ya watu wala wanaume wa wenzetu. Tunajipamba kwa ajili ya waume zetu ndani, na utakapofanya hivyo mumeo hawezi kukutilia mashaka. Tunatiliwa mashaka na waume zetu, nyumba zinalegalega, waume zetu tunafanya wanakuwa na wivu, hawakai wakatulia nafsi zao kwa kutuwazia sisi, kutokana na muda wote sisi tuna paro. Kuanzia asubuhi wewe umeambiwa mwanamke mazingira, mwanamke kujipamba, mwanamke kujiremba. Basi wewe ukiamka asubuhi na white unawanja na rangi na poda. Nani kakwambia? Kujiremba unajiremba, lakini je, sehemu ya kujirembea unaijua? Ni chumbani kwako na mumeo. Sio ujirembe kwa ajili watu wakuone, shoga akuone umependeza sana. Aya, akishakuona umependeza sana, huyo shoga, uwe jirani, huyo rafiki, wewe unapata faida gani? Lakini kwa mumeo unaweza ukajiremba. Jambo la kwanza unapata faida kama tatu. Mumeo anaongeza upendo, unapata faida ya thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile unampa hamasa mumeo ya kukutamani. Wewe mwanamke unakaa wiki nzima na mumeo ndani hakutamani, ujiulize. Wewe mwanamke fanya vitu mumeo akutamani. Yaani mumeo akikaa muda wote anakutamani wewe. Anapokutamani wewe unailinda ndoa yako. Sio mjipambe tumpite mabarabarani, utakuta mtu kapaka majinsi mpaka uso umekuwa mzito barabarani. Jua lawaka saa 7, unamrembea nani? Unampambia nani? Kwa misingi gani? Upate faida gani? Mwanamke mwenzangu mwenye tabia hiyo, maana wako baadhi wenye tabia hiyo, si wote. Kwa wale wenye tabia hizo, naomba wajirekebishe, naomba wajue sehemu, yani wajue mipaka yao ya marembo. Marembo jamani, yana mipaka.
So unajipamba tu, unatembea tu barabarani, unatembea nje, umepaka rangi ya mdomo nyekundu, unatembea. Wewe mwanamke ambaye hujitambui, hujui maana ya marembo ya rangi ya mdomo, wanja, nitafute, nitakwambia. Na nikikwambia sijui kama utajipaka rangi ya mdomo utembee nayo barabarani ovyo kama mwewe. Yangu ni hayo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni yule yule somo yako mkata shombo, maana mimi nakuja hapa kwa ajili ya kukata shombo ya wale wanawake ambao, baadhi ya wanawake ambao hawajitambui, hawajielewi wao ni kina nani. Mimi ndo nakuja hapa kwa ajili ya kuwapa elimu. Asante sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chingine cha Mwari Wetu. Asante sana, kwa wakati mwingine tutaonana. Bye bye.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.